Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wito wenye baraka.
Wito wenye baraka.
Na mtazamaji, ni siku nyingine tena, karibu hapa Star TV Tanzania. Mimi ni Dickson.
Mimi ni Anzenge Chikwanda.
Naam, sasa hivi tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu vya mkutano wa Injili ambao kila siku unakufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania, na ukitokea hapa Gilgal Sekondari Njombe lipo shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Una nafasi ya pekee sana ya kumleta mtoto wako hapa. Hii ni kwa sababu moja tu, pindi mwanao akiwa hapa anapata nafasi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kwanza kukuza kipaji chake alichonacho, lakini pia anapata nafasi ya kupewa elimu ya kiroho, lakini vile vile elimu dunia. Anze.
Hivyo basi, unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097.
Okay.
Narudia tena 0628555097.
Ndio.
Na hivyo Mwinjilisti Andrew Chikwanda leo amekuja na somo zuri linalosema Tumaini Kuu.
Naam. Naam, mtazamaji, endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii pia Facebook, Instagram na vile vile YouTube. Kupitia YouTube ya Star TV Tanzania unaweza ukaendelea kufuatilia huko na ukaendelea kufurahia matangazo haya. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Anza Chikwanda, kama ambavyo tumejitambulisha. Kwa muda huu naomba tukukaribishe hapa kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kushiriki na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati. Tuna mengi sana pia leo ya kushiriki na Watanzania.
Naam. Naam.
Naam. Basi kwa nafasi hii naomba nitoe utaratibu. Tutakuwa na kwaya mbili kama ilivyo kawaida. Kwaya ya kwanza ni kutoka Kanisa la Adventista wa Sabato Njombe mjini. Hapa tutakuwa na kwaya ya Upendo ndio ambao watapata kutuhudumia kwa siku ya leo, lakini vile vile tutakuwa na wimbo mkuu wa mkutano kama ilivyozoeleka siku zote watakuja hapa. Hii ni kwaya kutoka Gilgal Sekondari. Basi kwa muda huu naomba nimuinue mwanafunzi mmoja anaitwa Shem Haule aje hapa mbele kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo kwaya ya Upendo jiandaeni tayari kwa ajili ya kuja kutuhudumia hapa. Karibu sana Shem.
Mtakatifu, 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 Mungu uishiye mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako kwetu sisi kama wanadamu. Sio kwamba sisi ni wema sana machoni pako, la hasha, ni wenye dhambi tusiostahili. Lakini Baba, muda na masaa tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaombea mkutano unaoendelea hapa maeneo ya Gilgali, tunamwombea mhubiri ili kwamba watu wakapate kuokolewa kupitia miito yenye baraka. Tukiomba yote katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Sheria yako naipenda sana, huitafakari mchana kutwa. Ni ya haki kweli na utimilifu, ndiyo sitara yangu na ngome yangu. Sheria yako naipenda sana, huitafakari mchana kutwa. Ni ya haki kweli na utimilifu, ndiyo sitara yangu na ngome yangu. Yaangaza ulimwenguni, ni taa ya hatua zangu, hutia nuru Ya hatua zangu, hutia nuru macho nione njia nipitayo. Ni njema kwangu kuliko dhahabu, na shuhuda zako ni za hakika. Unifahamishe sheria yako, sawasawa na fadhili zako nyingi. Ni njema kwangu kuliko dhahabu, na shuhuda zako ni za hakika. Unifahamishe sheria yako, sawasawa na fadhili zako nyingi. Yaangaza ulimwenguni, ni taa ya hatua zangu, hutia nuru macho nione njia nipitayo. Yaangaza ulimwenguni, ni taa ya hatua zangu, hutia nuru macho nione njia nipitayo.
Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli Mungu awabariki. Naona nyuso zenye furaha na amini kwamba ujumbe huu unaleta mbaraka mkubwa sana. Kama nyuso zenye baraka zinaonekana hapa Gilgal, je, katika vituo vingine huko itakuwaje? Jamani, tupungiane mkono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu kwa namna ya pekee sana vituo ambavyo vinaendelea kusikiliza ujumbe wetu, hata familia, tumeona familia kadhaa zinaendelea kufuatilia habari njema ya wokovu inayorushwa kupitia Star TV na katika vipindi hivi vyenye kuleta mbaraka wa ajabu sana. Tumeona watu wakijitoa, tukiona watu wakileta jumbe mbalimbali, tunaona jinsi gani watu wanabarikiwa kupitia mkutano huu. Bwana asifiwe sana. Somo la jana lilikuwa jema sana kuhusu Sabato, na watu wengi, Bwana awabariki huko mliko mliojitoa, na wengine ambao wanaendelea kutaka kujifunza zaidi. Mungu awabariki sana. Wapendwa watazamaji wangu, leo na somo ambalo linahusu tumaini kuu. Tumaini kuu. Sisi wanadamu tumekata tamaa. Ukweli kabisa, tumekata tamaa kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya umasikini, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya matatizo chungu mzima. Lakini kila mahala, kila sehemu, vilio, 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 vifo. Hata sisi hapa wote tulioko hapa, mwaka 2060 mwaka 2060 wengi hatutakuwapo. Wote hatutakuwapo. Labda vijana wetu wa primary angalau watasogea, lakini wenyewe watakuwa vikongwe wa kutupwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watakuwa vikongwe wa kutupwa, wanatembelea na mkokojo namna hii. Jamani, dunia hii haina amani. Dunia haina furaha. Kumejaa hali yenye huzuni. Na mwisho wa huzuni, mwisho wa huzuni, mwisho wa masikitiko, mwisho wa magonjwa ni kifo. Kifo. Sasa aliyesababisha sisi wanadamu tuishi katika hali ya umasikini, hali ya magonjwa, hali ya shida mbalimbali, hatimaye kifo, tuliona ni shetani, malaika mwovu kabisa huyu Ibilisi, ambaye amesababisha. Wapendwa, nataka niwaambie, na nimeendelea kusema kwamba vita yetu si binadamu na binadamu. Vita yetu ipo nyuma yake, nje ya pazia, ni shetani anayefanya mchezo huu, kuiharibu dunia, kuleta magonjwa na shida. Ukisikia habari za wachawi ni habari za shetani. Shetani anawavaa wanadamu kuloga. Haya yote ndio yalivyo. Kumbe dunia haina amani na mwisho wake ni kifo. Jamani, kifo si sherehe.
Kifo ni huzuni mkubwa sana. Mtu asikwambie kwamba bwana ukifa unakwenda mahali fulani pazuri, eti mahali fulani pazuri pazuri. Kama wewe ulikuwa wewe unakunywa, ni mnywaji wa pombe, ukifa unakwenda mahali fulani unakuta walevi wenzako wako mahali pale, eti mnasherehekea na pombe huko tena, wanasema tunaendelea. Sasa kule eti hakuna shida, kuna mitungi ya pombe mingi kabisa ambayo humalizi. Sasa haya yote ni lugha ambazo shetani amezianzisha, na niwaambie kabisa kwamba kifo ni kibaya. Kifo kinaleta huzuni. Mungu alipomuumba Adam na Eva na kumweka katika ile bustani ya Eden, alimwambia kula matunda yote katika bustani, lakini tunda lililo katikati ya bustani usile, kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa. Alipodanganywa akala lile tunda ambalo Mungu amekataa, ndipo adhabu hii inatokea. Katika kitabu cha Mwanzo 3 pale mstari wa 19 anasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Wapendwa watazamaji, Mungu anatoa utakula kwa jasho, lakini anasema kwamba umavumbi wewe, mavumbini utarudi. Maana yake ni kwamba mwanadamu anarudi katika hali ya mavumbi. Mavumbi yana thamani gani? Mavumbi, unarudi katika mavumbi. Mungu hakusema, lazima pointi hii tuielewe. Mungu hakusema u mavumbi wewe peponi utakwenda. Mungu hakusema u mavumbi wewe sasa mbinguni utakwenda. Anasema utarudia mavumbi. Adam kabla ya kuumbwa hakuwapo, ila Mungu alichukua udongo akaufinyanga, akapulizia pumzi, mtu akawa hai. Na Adam ndio kujiona kwamba mimi ni mwanadamu, nafsi hai, anajiona, anajitambua, na Mungu anampa madaraka, sasa utatawala vitu vyote hivi. Kumbe kabla ya hapo Adamu hakuwepo, lakini Adamu amekuwapo tu mara Mungu alipounganisha udongo na kupulizia pumzi kwenye ile sanamu, mtu akawa nafsi hai. Sasa kifo ni kurudi katika hali ya udongo, ni kurudi katika hali ya mavumbi. Sasa hii ndio lazima tuelewe, ila ajenda ya shetani iko pale pale, ambayo anaitumia kuudanganya ulimwengu kwamba mtu akifa anakwenda mahali fulani na anaishi na anaendelea kuishi na anaweza kufanya maamuzi. Lakini niwaambie, mtu akifa, Biblia inasema anarudi katika hali ya udongo. Na pia utaona katika Adam Rumi 5 mstari wa 12 pale, Rumi 5 mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Dhambi imekuja, kifo kimekuja kwa sababu tuliasi sheria. Sasa kifo kikoje? Kifo tunachokizungumza hapa kikoje? Ni kurudi katika hali ya mavumbi, au kwa maneno mengine ni kurudi katika hali ya kutokuwepo. Katika maana nyingine, kifo ni kurudi katika hali ya kuto kujitambua kwa hali yoyote ile, ni kupotelewa na mawazo. Ndio maana katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 10 na 12 na 21 anasema hivi, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, na mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Anasema ni vivyo mwanadamu hulala chini, asiinuke hata wakati wa mbingu kutokuwapo tena, hawataamuka wala kuamshwa.
Mstari wa 21, wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui, kisha huaibishwa, lakini yeye hana habari. Yaani mtu aliyekufa hana habari kinachotendeka katika ulimwengu, hana habari. Tunaweza kuchonga jeneza lenye thamani kubwa sana, yeye hana habari kwamba wanadamu wamenichongea jeneza. Wengine wanafikiria kwamba huyu amekuwa mchawi, basi tushimbe kaburi refu sana. Huyo hana habari, hata mngemtukana mkamwaibisha, yeye hana habari. Sasa kumbe Biblia inavyozungumza hapa kwamba mtu aliyekufa hajui neno lolote, ndivyo Biblia inavyosema. Na anasema katika Zaburi 146 mstari wa Zaburi 146 mstari wa 4, anasema pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Mtu akifa hana mawazo, yamepotea. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie kwamba kifo ni kurudi katika hali ya kutokuwapo. Katika hali ya kutokuwapo. Stage ya kwanza ya kifo ni kupoteza fahamu. Ni sawasawa mtu akakupiga ngumi kali sana ya kisogoni, alafu ukaanguka chini. Kwanza moja utaona nyota tu, alafu baadaye huwezi kujua mambo yanayoendelea. Umekosa fahamu au umeteleza, umeangukia mahali pabaya kiasi ambacho umebamiza kichwa. Waliopata ajali wanajua hivyo kwamba alianguka, alijikuta tu yuko hospitalini. Na hata tendo hilo la yeye kutoka kwenye ajali kwenda hospitalini hakujua. Yaani ndivyo kifo kilivyo, kwamba hatua yake ni kupoteza fahamu. Mwisho seli zote, chembe chembe zote zinakosa nguvu, zinaacha kufanya kazi. Mwisho kabisa hazina nguvu, kwa sababu huduma katika mwili haupo tena. Kifo, niliwahi kuzungumza hata kipindi fulani nikasema kwamba kifo kinafananishwa kama ukitaka kujua rangi ya kifo, jiulize kwamba mimi Kitomali nimezaliwa mwaka 1977. 77. Sasa nikikuuliza Kitomali kwamba umezaliwa mwaka 1977 au 1980, je, mwaka 1920 ulikuwa wapi? Huwezi kutoa jibu. Huwezi kutoa jibu. Ndivyo kifo kilivyo, kwamba unarudi katika hali ya kutokuwepo. Hali ya kutokuwepo. Jamani, hebu fikiria mwili huu tunaoupenda na kuulisha na kuunywesha. Nilipotoka chumbani kwangu, nikaangalia kioo, nikakiangalia kioo, nimejipaka mafuta, nikaangalia suti, nikaona iko vizuri, nikasema safi, nikaangalia, nikaona mambo mazuri. Na wengi mnajua jinsi gani mnavyojiangalia kwenye vioo. Sasa huu mwili tunaoupenda unarudi katika hali mbaya zaidi, yaani hali ya udongo. Hali ya udongo. Jamani, kifo ni kibaya. Alafu tena kifo kinatangulia, kinaweza kutangulia kwa uzee, kinaweza kutangulia kwa sababu ya magonjwa, kinaweza kutangulia kwa sababu ya pressure. Yaani kuna vitu vingi vinasababisha, au ajali. Kifo si kizuri. Ndio maana Biblia, Mungu anavyosema umavumbi wewe, mavumbini utarudi. Jamani, ni adhabu. Maisha ya mwanadamu yaliyo mazuri yanapotea ardhini.
Na wala hakuna sera katika Biblia inayosema kwamba ukifa unakwenda mahali fulani. Hizo ni propaganda za shetani kutaka kuwadanganya wanadamu kwamba wewe ukifa bado mwendelezo wa maisha yako yapo. Lakini Biblia inasema siku hiyo mawazo yake yapotea. Lakini jamani, Mungu ni mwema sana. Aliona shida zote. Ndio maana tunasema tumaini kuu. Tumaini kuu. Mungu aliona majonzi yetu wanadamu. Aliona kwanza kabla Adam na Eva ambao walianguka katika dhambi, Mungu aliona kabisa kwamba mwanadamu anaanguka katika dhambi, anaanguka katika makosa. Sasa nifanye nini? Mungu akatafuta mpango wa kwanza wa kumwokoa mwanadamu. Kumwokoa mwanadamu. Kwa sababu tuliingizwa mkenge, tuliingizwa kwenye hila za shetani. Mungu alitambua hilo kwamba huyu mjanja, huyu mwelevu. Ndio maana Biblia inasema katika wanyama wote alionekana mnyama mwelevu ni nyoka, ambaye ni shetani. Alijua huyu ni mjanja, atawadanganya wanadamu. Sasa nifanye nini niweze kumwokoa mwanadamu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu akafanya mpango wa kumwokoa mwanadamu. Hilo ndilo nataka wanadamu wote tunaoishi katika ulimwengu huu tuweze kulitambua hilo, na tukilitambua tutathamini wema wa Mungu na upendo wa Mungu. Haleluya! Lakini tusipotambua, kwa sababu shetani amezunguka upande wa pili, anawapumbazisha wanadamu wasitambue huu wema wa Mungu, wasitambue upendo wa Mungu, wasitambue mpango mkuu wa pekee wa kumwokoa mwanadamu kutoka katika kifo. Sasa anachokifanya ni kuwadanganya watu, lakini wito wenye baraka unatuleta mahali pamoja kwamba tunarejea katika neno la Mungu. Haleluya! Hata kama tulitanga mbali, hata kama adui ambaye ni adui yetu shetani ametudanganya, kwa sababu wanasema hivi, njia ya mwongo ni fupi. Shetani anaweza kutudanganya, lakini udanganyifu wake hauwezi kwenda mbali, kwa sababu Biblia ipo kwa ajili ya kufunua hila zake, ipo kwa ajili ya kutufunulia ukweli sisi wanadamu, kwa sababu ni kusudi la Mungu kwamba tupate kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, kumbe Mungu aliona kwamba mwanadamu atadanganywa, na kwa sababu hiyo nifanye mpango wa kumwokoa mwanadamu. Wapendwa, hapa ndipo siri kubwa ya wokovu. Na ndio maana natoa wito kwa wanadamu wenzangu wote mahali kote tulipo, hebu tuangalie wema wa Mungu, mpango wake huu, huruma yake ya kutuokoa. Anatupenda, anasema kwamba nilikupenda wewe mwanadamu, upendo wa milele. Na ndio maana nimekuja nipate kukuokoa. Katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 pale, fungu la pekee sana. Yohana 3 pale mstari wa 16 anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo tukimwamini, kila mwanadamu akimwamini huyu Yesu Kristo, hata kama ingelikuwaje amekufa, yeye anasema kwamba atampa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Atampa uzima wa milele. Hili ni jambo la pekee sana. Sasa ndilo analolitafuta shetani, kuwahafifisha wanadamu wasione mpango huu, huruma hizi, upendo huu wa Mungu wa ajabu wa kumwokoa mwanadamu. Ndio maana watu wamedharau, hawamwamini Yesu, hawampendi Yesu. Na hata wengine wanampenda Yesu kwa jina. Mimi nakupenda Yesu, nakupenda Yesu. Anapoambiwa Yesu anaposema kwamba kama unanipenda uzishike amri zangu, hapo wanaanza kukimbia. Kukimbia.
Sasa upendo kwa Yesu kwetu sisi wanadamu ni mkubwa. Lazima tuthamini wema wa Mungu, tuthamini upendo wake, tuthamini huruma zake, na tuweze na sisi kuonyesha kwamba tunapiga hatua kwa kumpenda Yesu, kwa sababu alikuja kwa ajili ya mwanadamu. Fungu hili ni la pekee sana. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nataka kuambia kuna kupotea. Kuna kupotea. Maana yake kupotea tunakosema unakuwa haupo milele. Lakini kinyume chake, kama ulimwamini Yesu unaupata uzima wa milele. Ni kusudi la Mungu kwamba wanadamu aliowaumba kwa mfano wake, kwa sura yake, ashirikiane nao katika kuendeleza utukufu wake. Mungu amewekeza kwa mwanadamu, amewekeza vitu vya thamani, vitu vya thamani sana ndani ya ubongo wako, ndani ya akili yako, ndani ya mwili wako. Mungu amewekeza vitu vya ajabu. Tena nataka nikwambie, ubongo huo, uwezo huo ulionao wewe mwanadamu, unaweza kufanya mambo makubwa sana, lakini yanaharibiwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu. Ndio maana tukijiuliza toka asubuhi mpaka jioni, umewaza mambo mema mangapi? Utakuta mambo mengi umewaza mabaya. Mambo moja, shetani anakuletea hili, anakuletea hili. Mara umwangalie jicho baya mwenzako, na huyo. Mara umseme hivi, mara tena limetokea hili. Basi unakuta akili imechafuliwa. Lakini nataka nikwambie, akili ambayo Mungu amempa mwanadamu ni super, ambayo akifanya mambo hakika utasema kwa kweli huyu mwanadamu ni sura ya Mungu. Hakika huyu mwanadamu ni mfano wa Mungu. Sasa Mungu anataka kurejesha hiyo hali tena, anataka kuirejesha tena kwamba mwanadamu ashirikiane naye kuendeleza utukufu wake, kuendeleza uumbaji wake. Kuna madunia na madunia ambayo Mungu ameacha, alikusudia kwamba mimi Mungu sasa natakiwa nitulie, nimewekeza kwa mwanadamu. Huyu mwanadamu ndio aendeleze dunia hii, aendeleze sayari zingine, aendeleze na sayari zingine, afanye mambo makubwa kwa niaba yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kutoka 31 pale anazungumza mstari wa kwanza na kuendelea, anazungumza pale anasema kwamba Mungu aliwekeza ndani ya moyo wa Bezaleli akili na uwezo na nguvu na hekima na maarifa ili aweze kufanya vitu vikubwa na vya ajabu. Hayo ndio Mungu amekusudia kwako na kwangu. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani ameichafua dunia hii, ameiharibu dunia hii, ameleta kifo dunia hii, na matokeo yake, mpendwa mtazamaji, mambo yote tunayofanya ni madogo sana, madogo sana kiasi ambacho hakiwezi kwenda mbali. Tunafanya miaka 40 tumekufa, tunafanya miaka 70 tumekufa, tumefanya miaka 80 tumekufa. Mambo yote ambayo Mungu amewekeza hayaendelezwi. Sasa Mungu anasema pana, nimeweka mpango sasa wa kumwokoa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hili, nikuamini wewe, kwa sababu kupitia kwako Yesu tunaupata uzima wa milele. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25 anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ni nani katika ulimwengu huu aliyesema maneno kama haya yenye kujiamini, maneno yenye nguvu, maneno yenye kuleta tumaini kwa mwanadamu? Mwanadamu aliyekata tamaa, mwanadamu aliyekuwa amekosa mwelekeo kwa sababu kifo kinamkabili. Lakini nataka nikwambie ni Yesu pekee aliyesema mimi, mimi, Ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Maneno haya ameyarudia mara kwa mara, hata ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 2 na wa 3 anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena. Haleluya! Nitakuja tena, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mungu Yesu analeta tumaini kwa wanadamu wale waliomwamini. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, Mungu anachokifanya leo hii na wakati wote ni kwamba habari hizi njema ziwafikie wanaume na wanawake, kila taifa, kila lugha, kila jamaa, ili fursa hii, opportunity hii, nafasi hii ya pekee mwanadamu asikose, kwamba kupitia Yesu Kristo tutapata kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Yesu wa pekee sana, kila mmoja ampokee ndani ya moyo wake, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uzima wetu, hakuna mwingine. Nataka nikwambie wewe unayenisikia mahali popote ulipo, wewe unayenisikia mahali popote ulipo, chanzo chako, chanzo changu cha uzima kiko mikononi mwa Yesu peke yake. Ndio maana anasema kwamba hakuna mtu atakayekuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Nani aliwahi kuzungumza? Hakuna, wala nabii wala mtume wala nani hajawahi kuzungumza maneno haya yenye uhakika ya kuleta tumaini katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema sana. Yohana 14 hiyo, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 10, Timotheo wa pili 1 mstari wa 10. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima, na kufunua uzima. Bwana asifiwe sana. Kutokuharibika kwa ile Injili. Yaani ni Yesu ambaye atatupatia uzima. Uzima. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, haya mambo ni ya pekee sana. Yesu aliwahi kuonyesha demonstration. Aliwahi kuonyesha, ningeweza kusema kama shamba darasa, jinsi gani alivyo na uwezo wa kurejesha mtu aliyekufa, ambaye amekufa, ameoza. Tunaona jinsi gani alimfufua kijana mmoja. Tunaona jinsi gani alivyomfufua Lazaro. Tunaona jinsi gani alivyotenda matendo ya ajabu ya kurejesha hali iliyokuwa imeharibika kuwa hali iliyo njema. Haya yote tunayaona ukisoma katika kitabu cha Yohana 11 pale mstari wa 25 na kuendelea pale, anaeleza sana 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 juu ya jinsi gani Yesu alivyoleta matumaini kwa wanadamu waliokuwa wamekufa. Pendwa mtazamaji wangu, lakini pia hebu soma katika kitabu kile cha Ezekieli 37, mstari Ezekieli 37 pale anasema hivi, Ezekieli 37 mstari wa 12 hadi 14. Hebu angalia, unaweza kujiuliza kwamba itakuwaje sasa Yesu mimi kunirejeshea uhai. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye hekima zote, Mungu mwenye maarifa yote, Mungu mwenye akili yote, yeye hakuna kitu chochote kinachomshinda. Yeye peke yake tu ndiyo mwenye nguvu ya kuturudishia uzima tena. Haleluya. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 12 hadi 14 anasema, basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu. Sikilizeni jamani, anasema tazama nitafunua makaburi zenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Mungu anatuhakikishia kwamba atayafunua makaburi yetu. Hata kama tumekufa miaka na miaka, yeye kwa uweza wake. Kwanza hatuna sababu ya kuwa na maswali mengi. Ujiulize wewe umetoka wapi na umekujaje duniani hapa. Jiulize sana, vitu vyote vilivyoko hapa nani ameviweka, vimeanzaanzaje? Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, uwezo wa Mungu peke yake ndiyo uliokufanya wewe uwepo, ndiyo uliofanya dunia hii iwepo, ndiyo uliofanya sayari zingine zote ziwepo. Ni uwezo wa Mungu peke yake, uwezo wa Mungu peke yake. Sasa wewe kukurudisha tena, hayo ni matakwa ya Mungu na uweza wake, kwa sababu hata asili yako wewe mwanadamu imetoka katika chembe ndogo usiyoiona katika macho, usiona katika macho. Lakini leo umekuwa mtu mkubwa, mtu mwenye maamuzi, uliyeoa, uliyeolewa, wewe mwanafunzi unasoma na malengo yako, na kila mtu, kila mmoja katika eneo lake. Lakini wapi umetokea? Umetoka katika chembe isiyoonekana kwa macho, usionekana katika macho. Sasa Mungu uwezo wake wa ajabu, chembe moja anaweza kuitunza ukarudi kama wewe ulivyo. Biblia inazungumza, mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima. Uzima ni kumwamini Yesu atakayerejesha tena maisha yako, atakayekupa uzima tena ili ushirikiane naye katika uumbaji. Lakini mpendwa, ukikataa wema huu wa Mungu, ukikataa huruma hizi za Mungu, mwisho wake ni kupotea milele, kupotea milele. Nataka nikwambie, mwenye dhambi ambaye hakukubali kumpokea Yesu anapotea, anakuwa kama majivu, anakuwa kama udongo, hatakuwapo tena. Lakini yule aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama kiongozi wake, anamwamini na kuzitii amri zake, mpendwa, ataishi milele, na yale ambayo Mungu amekusudia kwa mwanadamu atayafanya milele na milele. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ndio maana tumaini la waliokufa katika Kristo na wazima utapata katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 28 hadi 29. Pale anasema nini? Katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 28 na 29 anasema hivi, 28 na 29 anasema hivi, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Hukumu ya Mungu ni kupotea milele. Lakini wale waliotenda mema, waliomwamini Yesu Kristo na wameokolewa kwa neema yake na wakakubali kuzitii amri zake, wataupata ufufuo na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Huo ndio mpango wa Mungu. Na anasema hivi, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia Wathesalonike 4 mstari wa 16 anasema hivi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana asifiwe sana. Jamani, hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili, kwa sababu ni somo nyeti sana. Tuna sehemu mbili. Tutaendelea na somo hili, lakini tunaona tumaini la mwanadamu linapatikana tu mikononi mwa Yesu. Tumwamini Kristo huyu peke yake, lakini si kwa maneno, na kuzitii amri zake. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nakuamini sasa, kwa sababu hapo ndiko kwenye tumaini la pekee la uzima wangu. Ninakuamini wewe, nipe uwezo wa kukupenda na kukutumikia na kuzitii amri zake. Wangapi wanasema hivyo? Naomba tusimame, naomba tusimame, tupate ombi, tupate ombi. Lakini kwa sababu Yesu anaita wito wenye baraka, nani anataka abarikiwe? Nani anataka apate mibaraka mikubwa toka kwa Yesu? Nani anataka kupata mibaraka mikubwa kutoka kwa Yesu? Akimwamini na kuyatoa maisha yake, basi ebu onyesha, onyesha. Haijalishi ulibatizwa, haijalishi wewe umekuwa Mkristo wa miaka mingapi, lakini kwa sababu unazaliwa upya na unaendelea kutakaswa kila itwapo leo, basi naomba upige hatua kuonyesha ninathamini wema wako Yesu. Haleluya. Hii ni kionyesho cha kuonyesha hata katika vituo vyetu vivyo hivyo watu wanafanya maamuzi ya kumwamini Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Vijana wangu, Mungu awabariki sana. Tunataka tuombe kwa ajili ya wale wote waliojitoa hata katika vituo mbalimbali ambavyo tunapata habari zake. Tunataka tuombe kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaomba. Mungu wetu, Baba yetu mwema wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Baba, umetufunulia ukweli wote, kwa sababu kupitia Yesu Kristo tutaupata uzima wa milele. Ole wetu kama Bwana adui atashikilia mioyo yetu hata Bwana tukapotea milele, basi hatutakuwa na tumaini lolote. Lakini tunakushukuru umetufunulia ukweli huu. Sasa Mungu wetu, tupatie moyo wa kukupenda, kukutumikia na kuzitii sheria zako na amri zako, ili siku utakapokuja kundi lote hili kubwa Baba likawe mojawapo ya makundi yatakayokulaki wewe unapokuja. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusamee dhambi zetu, tubariki, tujalie mema katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya. Barikiwe sana.
Wito wenye baraka.
Naam, ndivyo ambavyo tunaelekea kufikia tamati ya matangazo haya. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania. Anza leo tuna mengi sana pia.
Naam, lakini huyo ndio mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuja na somo zuri linalosema tumaini kuu.
Lakini kabla Naam.
Na imani umebarikiwa sana.
Naam. Kabisa.
Dickson, unaweza kunielezea kwa ufupi zaidi kuhusu somo la leo tumaini kuu?
Naam, naam. Kiufupi tu ni kwamba kitu kikubwa ambacho nimeelewa ni kwamba ili uweze kuwa salama na katika maisha yako kiroho ni kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako.
Naam.
Hilo ndio au huko ndiko tunasema kuishi kwa tumaini kuu.
Amina.
Naam, lakini kabla hatujafika huko, pengine tukielekea kuhitimisha matangazo haya, nikukumbushe kuna kitu anze kilikuwa kikinisumbua sana na mpaka hivi leo naweza nikasema kiasi chake.
Amina. Ndio.
Unajua kuna kitu kimekuwa kikinipa shida sana kama Kiingereza. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikinitesa sana.
Ndio.
Na sababu kubwa nadhani huenda ni shule ambazo sisi tumesoma kipindi hiko, enzi zetu za elimu ya mkoloni ile, tofauti na nyinyi wenzetu sasa hivi. Mna nafasi kubwa sana ya kupata elimu kupitia Gilgal Secondary pamoja na Gilgal Pre and Primary English Medium School ambazo zinapatikana hapa Njombe.
Primary.
Hiyo ndio inaweza kuwa suluhisho kubwa kwako, kwa mtoto wako, kwanza kuweza kujua lugha mbalimbali, lakini vile vile kuendeleza kipaji chake. Naam, kuna lolote la kushare na Watanzania?
Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako na maoni kupitia namba 0628555097.
Naam. Kupitia kina kilishi changu nina ujumbe mwingi kweli kweli. Asante Shaumi kutoka Ruvuma, anasema tunashirikiana kwa pamoja sana kuanzia mwanzo wa Matangazo haya mpaka hivi sasa tunafikia tamati. Asante pia Selemani Komba kutoka Lindi kule, anasema yuko pamoja na sisi. Kutokana na muda umetutupa mkono, hatuna la ziada mpaka hivi sasa, tunaelekea kufikia tamati. Mimi naitwa Dickson.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda.
Basi mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Asante sana Godlisten Kitomari, msimamizi wa matangazo, sambamba na Paul Masai yuko nyuma ya kamera, huwezi kumuona ila ipo siku nitakuonyesha. Asante pia kwa timu nzima ya ufundi ikishirikiana na Mwalimu Kefa Mshuda, bila kumsahau Mwalimu Thomas. Makofi kwao. Mtazamaji, asante kwa siku ya leo. Mpaka hapo hatuna la ziada. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Basi tukutane panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akipenda.
Anzenge Chikwanda.
Bye bye.
Barikiwa.
Ukingoni mwa mto